MCAs othe thengiũ mũno, Ngai aromũrathima. Eh? Na mũkaheo kura ingĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. 30,000 all of them, thank you. Challenge witũ twendete mũno mũno mũno, Madam Nancy 10,000. Kĩbico nĩwe PA wa Wangũkũ na ndingĩanĩrĩra ici ca ndĩcikie tu. Mũndũ ũyũ nĩwe PA waku, ndangĩconoka. Kĩbico 50,000. Rĩu ici rĩu nĩ ciaku. Rĩu we thiĩ ũikare thĩ na mbia icio nĩ ndakũhe, ona ndũrĩ waheo harambĩ, ona nĩ icokagio, mũndũ nĩ acokagia guoko, mũndũ nĩ acokagia guoko. Ah, you have very good colleague, very good colleague. Kũrũria nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka. Huyu ni MP kutoka Icũgũ, 50,000. Ngai witũ aromũrathima. Ah. Mwathani no waciarire anene aya, Ngai wa igũrũ. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much. Haya, cioria icio 10,000. Tunataka kuachia hapo. Anybody else? Anybody else? Treasurer? Today you are lucky because uko na security ya kila mahali. You are very lucky. Thank you so much, our officers for being with us. Our county commissioner, thank you so much for coming. And now it is my humble duty to invite the Deputy President of the Republic of Kenya. Naomba tusimame tu.
Mumeheshimu ile sheria tumepewa hapa na kanisa. Watu wa siasa wanapendanga kuongea sana kila mahali. Sisi zote, sio nyinyi peke yenu, hata mimi. Lakini saa ingine ni vizuri kutii. The Bible says obedience is better than sacrifice. Kwa hivyo, thank you very much. Najua tutakuwa na siku nyingine huko kwa town tuongee mambo ya siasa, na ni vizuri kutii kanisa na kutii Mwenyezi Mungu ili nchi yetu ibarikiwe. Archbishop Frederick Wang'ombe, nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wako na vile vile nimetumwa na rafiki yako wa miaka mingi Mheshimiwa Rais William Ruto, na amesema nilete salamu zake. Nitasema tu mambo mawili. Ya kwanza, nashukuru sana kanisa la Independent Pentecostal Church of Africa, ikiwa kanisa ambalo wakati Kenya ilikuwa na matatizo ya kiutawala, watu wakatoka nchi za mbali wakakuja wakachukua nchi yetu, wakanyanyasa watu weusi ambao walipata hapa Kenya, wakatesa wazazi wetu, wakawaumiza, wakawaua na wakafanya mambo mengine mabaya. Makanisa mengi hayakuweza kuona yale maovu, walikimya na kuhubiri Bwana asifiwe, na kwa njia moja ama ingine wakajaribu kuingiliana na wale wabeberu ambao walikuwa wamekuja hapa na kutesa watu wetu. Kanisa la Indi lilihubiri Injili, lakini vile vile liliwezesha kwa njia ya kuombea nchi na pia kuunga mkono wale ambao walipigania uhuru wetu. Liliwezesha nchi yetu ikapata uhuru, na alikuwa na haya ya Kuhimiza ya kwamba sisi zote tumeumbwa kama watu wamoja na watu hawawezi kutoka nchi za ugenini kukuja kutawala wengine. I want to recognize the special role played by the Independent Pentecostal Church of Africa in the liberation of our country, in fighting for freedom and justice, equality, and the setting free of the people of Kenya so that they can enjoy the land that God gave them. Na mimi niko nikiwa mmoja wa wale walizaliwa miaka michache baada ya uhuru wa Kenya. Mimi na wengine wengi wa umri wangu na wale wengine wadogo tunajivunia kazi nzuri na bidii, jasho na hata damu ambayo ilimwagwa na watu wengi kukomboa nchi ya Kenya. Na katika hiyo historia kanisa la Hindi liko katikati ya hiyo historia. Thank you very much for fighting for the independence of our country and for standing firm to preach the gospel without fear or favor and for making Kenya what it is today. Hiyo ndiyo jambo ya kwanza. Jambo ya pili na ya mwisho ni kwamba sisi ambao tuko na nafasi mbalimbali za uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine wote katika vitengo mbalimbali, serikali ya kitaifa, serikali za kaunti, utawala huu ama serikali iliyopo sasa haina vita vyovyote na kanisa. Sisi tunajua ya kwamba serikali za kiulimwengu, serikali za hapa ulimwenguni zinaongozwa na wanadamu, na wanadamu saa zingine ile bidii yetu haikuangi kamili. Ni kweli ama si kweli? Bidii ya mwanadamu haikuangi kamili. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utendakazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote, wazee, akina mama na hata vijana. Maoni haya yatatusaidia katika kujenga Kenya bora zaidi na Kenya iliyo na umoja, udhabiti na usalama, kwa sababu hakuna nchi nyingine tuko nayo katika ulimwengu mzima. Hii ni ndio nchi yetu pekee. I just want therefore to say that this administration recognizes the input of other voices, and in particular, we have no problem with the input provided by the church, civil society, other non-governmental agencies, and we welcome also the views of all members of society, older people, younger people, men, women, everybody. They have a right to give us views on how we can improve our governance and make our country work better for the sake of the people of Kenya. Nataka niseme ya kwamba katika miradi ambayo iko ya serikali, kuna ile lazima tutie bidii zaidi. Kuna mambo mengine, program zingine tumeanzisha kulingana na ile manifesto tulikuwa tumepeana. Mambo mengine yako na matatizo hapa na pale, na tunasikiliza kama vile rais alisema jana, Mheshimiwa William Ruto, tunasikiliza ili tuhakikishe ya kwamba miradi ile ya serikali ambayo iko, ile matatizo kidogo kidogo, ile ambayo kanisa inasema irekebishwe, watu wengine, mashirika mbalimbali inasema Yarekebishwe. Watu wa Kenya wanasema irekebishwe. Tutaendelea kusikiza hayo maoni ili tuboreshe huduma kwa watu wa Kenya. Kwa hivyo najua ya kwamba kuna maneno ya mambo ya afya na kuna matatizo katika ile kutoa ile huduma ilikuwa hapo na kuanzisha huduma ingine bora. Katika hapo katikati ya kubadilisha kuna ile wazungu wanaita teething problems ambazo zinaonekana inatatiza wananchi. Vile vile katika masuala ya elimu, katika kubadilisha ule mfumo wa elimu kutoka ule wa zamani kuingia huyu mpya wa CBC, matatizo hapa na pale na mambo mengine mengi ambayo serikali hii inaendelea kuanzisha ili kuboresha maisha ya watu wetu wa Kenya. Matatizo yaliyomo, tukisikizana kama taifa, tukiheshimiana kama taifa, tutaweza kuyatimiza na kumaliza yale matatizo na kuboresha maisha ya watu wetu. It is possible. The Bible says in Psalms 133 that how blessed is it when brethren live together in unity. And being united doesn't mean you don't have different views. Just like in your own families, in our own families, we have different views. But the families don't break simply because different members of the family have different views. Kwa hivyo mimi nina hakika ya kwamba Kenya iko na siku nzuri za hapo mbeleni. We have a good future as a country. Sijui kama mnaamini hivyo nyinyi. Mnaamini hivyo? Nchi yetu iko nafasi nzuri. Tuko na matatizo ndio, hatukatai. Lakini suluhisho ya matatizo ambayo tuko nayo sio kuchocheana, sio kuchukiana, sio kupigania kelele, ni kusikizana. Na kama nilivyosema, serikali iko tayari kusikiza maoni na kuboresha ama kurekebisha mahali tunaona ya kwamba kuna matatizo hapa na pale. Jana tulikuwa kule Embu, watu wengi walikuja pale katika ile hafla ya kanisa ya Katoliki na tulikuwa na siku nzuri. Nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, vile vile nimefurahi kwa sababu nimeona hapa you are all united. We might be having different opinions, but you are all united. Na nishukuru hii kanisa kama nilivyosema. This is a church that believes in the truth and the church that believes in correcting government in a way that is respectful but still effective, because you don't have to be rough to be effective. You don't have to be rough to be effective. Na mimi nataka mkiniruhusu, Archbishop wa Ng'ombe, niseme jana mahali tumekuwa, nimesikiza sana viongozi vile walisema, nilisikia vile rais alisema na vile nilisikia vile kiongozi wetu rais mstaafu pia alisema, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia mambo mawili, ya kwamba Kenya hii ni nchi moja na sisi zote ni watu wa moja. We are one people and Kenya is one country. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kenya hii kutoka Mombasa mpaka Turkana, kutoka Loitoktok mpaka Moyale ni nchi moja na ni nchi yetu sisi zote. Kuna watu wamezaliwa hapa Kirinyaga, lakini kwa sababu nimetembea tembea Kenya hii sana sana, wakati huu nimekuwa waziri wa usalama, ukienda kule Wajir utakuta watu wamezaliwa hapa Kirinyaga wanafanya kazi huko. Si ni kweli? Kule Eldoret, kule Lamu, kule Kisumu, kule Bungoma, Kitale, kuna watu wamezaliwa hapa Central wa asili ya Kikuyu, wa Meru, wa Embu, lakini wanafanya kazi huko Mombasa, kila mahali. Nilikuwa Mombasa, tulikuwa na waziri huko Friday. Kuna watu wengi huko, na huko wanafanya kazi na kutafutia watoto wao riziki, wanaishi kwa umoja na wale watu wako kule, wale ambao walizaliwa kule. So we must defend the unity of our country. We must protect the unity of our country. Na ile kuboresha umoja wa nchi yetu ni kuishi kwa amani na kupendana na kujua ya kwamba hakuna mtu amezaliwa Chagua mahali amezaliwa. So I just want to repeat, as we were advised yesterday by President Ruto and retired President Uhuru Kenyatta, let's build our country. Let us moderate our divisions and let's look at the things that put us together. I want to promise you, we will work hard with all leaders, those in government, those out of government. We are all brothers and sisters. We work hard, and Kenya is going to be a much better place. I just thought I should mention that for us to realize our dreams as a country, we must remain a united people. Sijui kama mnakubaliana na mimi. Mnakubaliana na mimi? Mungetaka tuungane tuwe kitu kimoja kama taifa la Kenya? Mungetaka nchi yetu ikae na amani? This country has enough for all of us. This country has enough opportunities. And I know there could be gaps here and there. There are things the young people especially has told us about improving the way we conduct ourselves. Those of us who are in political office, in leadership, we must conduct ourselves in a better manner. We must protect public property. We must fight corruption. All those things, I want to assure you, we will commit ourselves to make sure that we respect the input of the people of Kenya that requires us to be modest, to have a small, lean, effective government, and to respect public property so that people who steal public property find their way to places where criminals belong. Hatutajenga hii nchi kama tunaendelea kuibaiba mali ya umma. Kwa hivyo mimi niko hapo kwa mshikamano wa taifa, na niko hapo nikisaidia rais nikiwa nyuma yake, niko hapo katika kuunganisha hii nchi yetu ya Kenya na vile vile kusaidia rais ili yale mambo ambayo tungetaka ifanyike kwa wananchi wetu ifanyike kwa njia ya haraka. Na nikifika hapo mimi nasema nimeshukuru, nimesema asante sana. Tutakuja hapa kwa sababu kuna hizo miradi umesikia Mheshimiwa GK ametaja. Kuna projects mbili hapa, moja ni ile ya Special Economic Zone na kuna project ingine ya County Aggregation and Industrial Park hapo Sagana. Kwa hivyo tutarudi hapa kuinspect progress, ndio zikiwa tayari Mheshimiwa Rais akuje afungue, na hiyo ndio kazi yangu, kukuja tu anytime, even on a weekday, naita waheshimiwa na wenzangu tunaangalia, kwa sababu the report we have is that the speed at which some of our government projects are going is very slow, and that is what is bringing frustration to our people. So mimi kama mtu ya mkono ya rais, kazi yangu ni kusaidia kuharakisha ili at least tuwe na mambo ambayo yataleta afueni kwa watu wa Kenya, kwa sababu rais hawezi kupatikana kila siku kuwa kila mahali. Na tuko timu kubwa, tuko na wabunge, tuko na governors, tuko na senators, tuko na MCAs, tuko na maofisa wa serikali, mawaziri. Kwa hivyo tuko na timu kubwa ambayo tukifanya kazi pamoja tutasaidia nchi yetu. Nawatakia kila la heri na nawaombea Mwenyezi Mungu. Archbishop, niseme ya kwamba mimi binafsi, kwa sababu Archbishop wewe umekuwa rafiki yangu, kuna siku tulikuja na rais huko Bahati ya IPCA. Kuna siku ingine Mheshimiwa Rais siku hiyo akiwa naibu rais alinituma kule Mukaro hapo Nyeri diocese hapo, tukakuja tukasaidia saidia. Kwa hivyo hata mimi kidogo kidogo ni mtu ya Hindi kidogo. Wakati mnahesabu marafiki, hata mimi siko mbali sana, lakini mwenye amesimama na nyinyi kabisa miaka mingi ni Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata hizo nimemention, yeye mwenyewe ndiye alikuwa amenialika huko nimsaidie ili aendelee kuwa support. Mimi sasa nitakuwa mmoja wa wale mnaweza ita kila siku, hata nisipofika natumana. Every time you have something let me know.
Huyo kijana yetu ameongea vizuri sana. Our son who spoke here on behalf of young people. I am very happy to see young people with the kind of wisdom that I have seen you speaking here. Because of the pride of a nation is in bringing up responsible younger people who will take over the affairs of our country when we, the older people, have exited the stage. So I'm very proud, nimesikia vile umesema. So kwa ruhusa ya Archbishop ataniambia how I need to support you so that you can be effective in the mission. Archbishop tumesema tunaonana baadaye wiki hii, Mungu akimjalia, na atanipatia proposal, muongee na Archbishop, ataniambia so that I support you to be effective in the mission. And secondly, nimesikia unataka serikali iharakishe ubunifu wa nafasi za kazi. Vijana wengi wakitoka kanisani siku ya Jumatatu, Jumanne, wengine wako na familia, wengine wanategemewa na wazazi wao, wapate riziki. So I'm going to be in the front line to make sure that I support the empowerment of young people, job creation, so that we can have a younger generation of people who are motivated, strong, and defenders of our country, so that in the future they take over the responsibilities we are having today. Nimesikia vile mama amesema kwa mambo ya akina mama, na nimekwambia me I'm available and I believe in the power and influence of women in society. We are all products of women. We are all born by women. We've been raised by women, and we know what women can do, even with very little. Sometimes sisi wanaume tunakuanga na shida ya kumanage maneno, lakini wamama wakipata support tu kidogo, wanasongesha. So hata mimi saa ingine wakati naona network inapungua ya kujimanage, nasukuma kwa mama, namwambia shika hii, tengeneza maneno hapa. Ile kidogo umemwachia utaona inakuwa multiplied. Ile nyingi kidogo niko nayo sijui inaendanga wapi. So madam, we will support you also. Then also through the Archbishop, I will also know what I need to do for this Archdiocese to support the Women Council and the Women Movement. Ya mwisho, Archbishop, mimi hii mahali tunaanza leo, na nimesikiza vile umetuhubiria, hii headquarters tunajenga na nyinyi. Simiti ikipungua niambie, sio lazima ufanye event, niambie tu simiti imefanya nini. Si M-Pesa iko, si paybill iko, account number iko, so what's the problem? So sio lazima tuwe tungojee sijui siku sijui fulani. Anything that you require, mpaka hii mahali tusimamishe headquarters nzuri, watu wakuwe wanakuja kutoka mbali, wanapata baraka hapa, wanapata fariji ya kiroho. We want to have a modern headquarters of this archdiocese. Na kwa heshima ya kanisa, mimi nikiwa nilizaliwa na katika familia ya uchungaji, kwa hivyo naelewa mambo ya kanisa. Mimi nikiwa hapo na nikiwa rafiki pia wa Archbishop Wang'ombe, nataka niwahakikishie hii safari tunasafiri pamoja, usiniache nyuma. Na nikisikia mko na something hapa na sijui, mimi nitalalamika, lakini sitaenda kwa press. Mimi nitalalamika kwa heshima, kwa sababu sitaki kuembarrass our spiritual fathers. Kwa hivyo mimi nimeshukuru nimefika hapa siku ya leo. Na mnajua mambo ya harambee tulisimamisha. Harambee tulisema mambo ya harambee, Mheshimiwa Rais alisema kwa sababu ya ile abuse ilikuwa hapo, wanasiasa wanatumia harambee kuja kufanya mambo yao. Sio hawa, kwa sababu hawa mmesikia ni watu waungwana, very honorable people. They are not looking for much publicity, they just want to be blessed. So mambo ya harambee hiyo mpaka rais atupatie mwelekeo. Nafikiri kuna sheria inafanywa ya kuregulate mambo ya harambee. And I'm sure we'll go that direction. However, mambo ya kutoa sadaka haijafungwa.
Eh? Kuna mtu anafungia mtu asitoe sadaka? Hakuna sheria inaweza fungia mtu asitoe sadaka, kwa sababu hiyo ni amri ya Mungu. Na katiba ina recognize mambo ya Mwenyezi Mungu. It starts in the preamble, oh God, recognizing the God of all creation, isn't it? Kwa hivyo sisi ile tuko nayo ni kutoa nini? Sadaka. Wengine wametoa, na hata mimi nikubaliwe nitoe nini? Ya kujenga headquarters. Mambo ya harambee tungojee sheria ile itatengenezwa ya kutusaidia. Sijui kama tumeelewana. Nawashukuru wote ambao wametoa sadaka. Mimi nimetumwa na sadaka ya rais ya shilingi milioni 5. Na watu wa press, vile tumesikizana, sadaka ndio tunatoa. Mambo ya harambee, we are waiting for the law. Na mimi niko na sadaka pia, hata kama nilikuwa nimebeba sadaka ya mkubwa wangu, na mimi nasindikisha hiyo sadaka na sadaka yangu binafsi ya shilingi milioni 2.